Tarehe 5 ya mwezi wa 8. Leo tuko Kariakoo tena kwa mara nyingine. Yote kwa yote ni kuelekea kuweza kuleta hamasa kwa mechi ya kesho tarehe 6 Tanzania dhidi ya Mauritania. Je, ni nani atakayekwenda kuibuka na ushindi kwa mechi hiyo ya kesho? Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, za wewe?
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Mungu ni mwema kabisa.
Naona umepiga jezi yako ya maana hapo Sunderland katawala.
Taifa kwanza.
Okay, mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Burkina Faso na hatimaye Taifa Stars imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mechi ya pili dhidi ya Mauritania, unaiona wapi Taifa Stars?
Kwa safari nizungumzie kiujumla, tuna kikosi bora sana. Kikosi chetu cha Taifa Stars kimeleta imani kubwa na matumaini kwa Watanzania. Nikimaanisha kwamba tulianza na mashindano ya COSAFA kabla ya mashindano haya ya Chani kuanza. Tuliweza kuondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Senegal pale jijini Arusha. Inaonyesha ni kiasi gani kikosi chetu kimekuwa na mabadiliko makubwa. Ukiangalia mchezo uliofuata ambao ulikuwa ni mchezo muhimu sana wa ufunguzi wa mashindano ya Chani, ambacho ni kitu tulikuwa tunakitamani kwa miaka mingi na hatimaye tukaweza kukipata. Na jambo jingine ambalo tuliweza kupata hapo hapo, tuliweza kukua washiriki au wafunguzi wa mchezo wa kwanza kabisa wa mashindano haya ya Chani. Ni jambo kubwa sana ambalo tunajivunia kwa Watanzania wote. Ni historia kubwa ambayo tumeandika. Hii historia tumeandika kutokana na nini? Wapo viongozi waliopambana kuhakikisha mashindano haya yanakuja Tanzania, na hakika yameweza kufika Tanzania. Lakini kwa sisi mashabiki na Watanzania wote kuna jambo ambalo tulipaswa kulifanya, kile ambacho wamefanya viongozi kuleta mashindano haya, na sisi tulipaswa kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tusiache pengo hata sehemu moja, ili kuwaonyesha kwamba mlichokifanya na sisi tuko pamoja na nyinyi. Lakini kwa bahati mbaya mashabiki walijitokeza kwa wingi sana, lakini kuna mapengo yalionekana. Kwa mchezo huu unaofuatia, mimi sitamani kuona siti hata moja iko wazi, nikimaanisha kwamba mchezo huu unachezwa muda ni ule ule wa saa 2. Kama ni kazini, mtu umeshakwenda kazini, umeshatoka. Hivyo tu ni waombe Watanzania wote kwa ujumla, safari bado. Tunaona hata mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kutoa bonus au ameendelea kutoa motisha kwa vilabu vyetu na kwa timu ya taifa. Ukiangalia timu hii ya taifa kwa safari ameweza kutoa motisha ambao ni kubwa sana. Hakuna yoyote anayetamani hichi alichokisema cha mwisho kwamba mkichukua hili kombe kuna motisha kiasi hichi. Mimi sitamani kile kiasi kibaki hazina. Natamani kile kiasi kitoke kiweze kurudi kwenye timu yetu ya taifa, na ili iweze kufanya maandalizi mengine mazuri zaidi ya mashindano mengine yatakayojitokeza.
Mechi ya kwanza ya ufunguzi tumeweza kufanya hamasa kwa wiki nzima, lakini bado nasema kwa kuna mapengo, na ilikuwa ni weekend siku ya Jumamosi, lakini mechi hii inayofuata ni siku ya kazi, siku ya Jumatano, na hamasa imefanyika siku moja tu ambayo ni siku ya leo. Je, unaona uwanja kwenda kujaa?
Ya uwanja unaenda kujaa kwa sababu Watanzania wote tayari wana ratiba ya michezo yote ambayo timu yao ya taifa itacheza. Kwa hiyo hapa ni tumekuja tu kukumbushia, kikubwa zaidi ni kuwakumbusha wanunue tiketi mapema ili waweze kuja kusapoti timu yao, na pia waepukane na ile adha ambayo waliipata tarehe 2. Watu wengi ambao walikuwa hawajanunua tiketi mapema tarehe 2 waliteseka sana kupata tiketi kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao, na wapo mashabiki wengine wengi sana ambao waliweza kurudi nyumbani kulingana na ile adha ya kupata tiketi ilivyokuwa ni changamoto, wakaamua kurudi nyumbani kwenda kuangalia kwenye TV. Sasa mimi sitamani mechi hii ya kesho mashabiki waweze kurudi nyumbani kwa ajili ya kukosa tiketi. Hapana, wanunue tiketi mapema, masaa bado ni mengi, kuna leo, kesho ni mechi husika na mechi yenyewe ni saa 2. Kwa hiyo utanunua tiketi sasa hivi au utanunua kesho, utanunua saa ngapi, lakini uhakikishe unakuja Benjamin Mkapa. Na unaponunua tiketi yako hakikisha unanunua na tiketi nyingine 3 za kuwapa marafiki zako, waambie bwana twende tukaisupport timu ya taifa, ili wakati mchezo unaisha unapata watu wa kupiga nao story na kuambia da, Ulimuona fulani alivyokuwa na kiwasha, ulimuona fulani, uliona bao la kwanza, itakuwa inapendeza zaidi.
Kwa sasa ukizungumzia CHAN unazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda. Mechi za uzinduzi tumeweza kucheza kwa hizi nchi zote tatu, ambapo Tanzania imeibuka magoli mawili dhidi ya Burkina Faso, Kenya dhidi ya Kongo imeibuka goli moja, lakini kwa bahati mbaya Uganda aliweza kupoteza magoli mawili. Je, unaona mwenendo wa mechi zinazofuata kwenda matokeo mazuri katika hizi nchi tatu?
Mimi kwanza naiangalia timu yangu zaidi. Mimi natamani michezo yetu yote tuweze kuondoka na alama tatu muhimu, na hii naamini inawezekana kwa sababu tunakiona kikosi chetu kimebadilika sana. Na unajua baada ya mchezo unapoisha, mwalimu kuna kitu ambacho anaona kwenye mchezo husika. Kwa hiyo akirudi kwenye uwanja wake wa mazoezi, kwenye yale mapengo mapengo, naamini anayakava vizuri. Lakini waombe wachezaji wangu, kile mnacholishwa kwenye uwanja wa mazoezi hakikisheni mnakuja kukideliver uwanjani ili tupate matokeo ya alama tatu muhimu. Ndicho tunachohitaji tu. Si hatuhitaji sare, hatuhitaji kufungwa. Shabiki yoyote duniani yeye matokeo pekee ambayo anapenda ni ushindi. Nikiwa mimi wa kwanza, mimi napenda ushindi tu. Mimi huwa sipendi sare wala sipendi kufungwa.
Tukizungumzia Mauritania, nazungumzia chembe chembe za Morocco, maana hizi sehemu mbili zinapakana. Na ukiangalia Morocco pia haishabihiani sana na Algeria, lakini Algeria imeweza kufika Uganda, na kesho nyinyi mnaenda kukutana na ndugu yake, tunaweza tukasema hivyo. Je, mnaona kabisa na nyinyi kuweza kufundiwa meza katika hiyo siku ya kesho?
Hapo awali nilisema kikosi cha safari ni bora sana. Kwa hiyo yoyote ambaye tumepangwa naye tutahakikisha tunapambana kuondoka na alama tatu muhimu. Sisi hatumuhofii mtu kwamba yeye huyu anatokea sio taifa fulani au maeneo fulani. Sisi target yetu ni kucheza mpira tuondoke na alama tatu muhimu ambazo zitatupeleka robo finali, nusu finali, finali, hatimaye kombe libaki Tanzania. Japokuwa kombe hili tutalichukulia pale nchini Kenya katika jiji la Nairobi.
Kombe linabaki Tanzania.
Kombe linabaki Tanzania.
Waite mashabiki wote wa Taifa Stars kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Mauritania.
Mimi niwaombe tena mashabiki na Watanzania wote wapenda soka mje kwa wingi kuja kuisapoti timu yetu ya Taifa Stars. Najua kwamba nyinyi waandishi wa habari ndio watu ambao kwa taarifa hizi mtazieneza kiurahisi zaidi, kwa sababu ukiangalia watu wengi sasa hivi wako makazini, ndio maana unaona hata mwitikio wa wanahamasa sio mkubwa kwa sababu watu wengi wapo makazini. Lakini kupitia nyinyi tunaamini watu watapata taarifa popote pale alipo. Hivi vikitu hivi bana vimesaidia sana hivi. Mtu anapata taarifa popote pale alipo. Kikubwa tu awe na smartphone. Kwa hiyo naamini kupitia nyinyi taarifa hizi zitasambaa kwa wingi na watanunua tiketi kwa wingi na watakuja kusupport timu yao. Natamani kesho kusibaki pengo lolote katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu michezo hii bana, viongozi wa CAF, viongozi wa FIFA wanatazama, wanaangalia kweli kweli, especially kwa Tanzania ambao tuliopata nafasi ya uzinduzi wa mechi ya kwanza. Basi viongozi wa CAF, FIFA wanautazama kweli kweli Tanzania, na naamini ipo siku mashindano ya CHAN yataletwa, mashindano ya AFCON yataletwa katika ardhi ya Tanzania, na ipo siku mashindano ya kombe la dunia, mechi kadhaa zitaletwa kuchezeka katika ardhi ya Tanzania.